Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amemtaka Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kujitafakari juu ya madhara yatakayowakuta wananchi kutokana na upotoshaji anaoendelea kuufanya juu ya chanjo ya Corona. Dr. Mollel amemuonya askofu huyo na kusema kama hana uthibitisho wa kisayansi aache kupotosha umma.
Ndugu zangu waandishi wa habari nimewaita kwa mambo mengi, lakini mojawapo ni swala zima la mbunge mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, kiongozi wa dini, ndugu yetu Askofu Gwajima ambalo amekuwa akilisema mara kwa mara, na wakati wote tumekuwa tukimjibu kwa busara na kwa hekima yote na tumekuwa tukimjibu kama Mtanzania mwingine yeyote ambaye ana haki ya kutoa mawazo yake, Mtanzania mwingine yeyote ambaye bado hajaelewa kinachoendelea na ana haki ya kuelimishwa. Lakini jinsi siku zinavyokwenda, tunachogundua tu kwamba mwenzetu yeye ameamua kupotosha kwa maksudi na ameanzisha ligi kwa vitu ambavyo havihitaji ligi. Ni vitu ambavyo vinagusa maisha ya Watanzania. Ni vitu ambavyo vinagusa usalama wa Watanzania. Ni vitu ambavyo tukivipeleka kwa kuvipuuza, sio tu itaishia kwamba vimepuuzwa, vinaishia kugharimu maisha ya watu. Ndipo inapofika kwamba tunafika mahali, kama inafika mahali upotoshaji unaoendelea, sio tu unaishia kuwa ni upotoshaji, unaishia kwenye kugharimu maisha ya watu. Ni muhimu tukajaribu kuzungumza tuone jinsi ya kwenda, kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge. Sisi wabunge tunapochaguliwa na wananchi, kwanza tunachaguliwa kwa utaratibu wa kikatiba. Lakini tukishachaguliwa kwa utaratibu wa kikatiba, tunakwenda bungeni, tunawapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya vitu ni kuilinda nchi yetu. Na kwenye kulinda nchi yetu, maana yake usalama wa nchi yetu, rasilimali zake na kila kitu. Inapofika swala la tiba, hasa inapofika swala la mlipuko wa ugonjwa, lina elementi ya usalama, ya ulinzi wa nchi. Usalama kwa sababu kuna watu watakaopoteza maisha. Sasa upotoshaji unapotokea, ni lazima ifike mahali unapoamua kupotosha uwe na uhakika na unachokisema. Wewe ni mbunge, wewe ni mtu umesimama ukasema hii si sawa. Na ikumbukwe kisheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria inayempa waziri wa afya mamlaka, inapotokea ugonjwa au mlipuko wowote, atatoa njia za kupambana na uwe ugonjwa na namna gani tunaweza tukapambana nao. Ni swala la kisheria. Waziri wa afya atatoa njia na namna ya kupambana na ugonjwa wowote. Wewe unapokuja na namna yako inayepingana na hili swala la kisheria ambalo sheria zimempa mamlaka waziri wa afya kufanya, ukaja na njia yako mbadala, ni vizuri unapokuja nayo uwe na uthibitisho wa kisayansi. Tutafika mahali tumuombe kama kiongozi mwenzetu, anasema kwenye chanjo kuna nanometo ambazo mtu akipigwa chanjo hiyo kuna meto ambayo inaingizwa kwenye mwili wako. Itafika mahali tumuite Gwajima na tuwaite wanasayansi huru na wanasayansi wetu, tupime chanjo Zote, alafu atuhakikishie asipokuta kwamba kuna nanometo, kuna vitu ndani yake ambayo baada ya miaka miwili zitasababisha Watanzania wafe. Asikishindwa kuthibitisha baada ya miaka miwili kuna vitu vitakaposababisha uzombi, na tutawaita wanasayansi wote duniani tukae pamoja na Gwajima haje na wao wakwake waliomwambia, na sisi tuje na wakwetu, alafu tunachukua hiyo chanjo tunapima wazi kabisa mbele ya vyombo vya habari na kila mtu akaona majibu mbele ya wanasayansi. Akishindwa ajitafakari anatakiwa kuwekwa kwenye nafasi ipi. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kabla hujawa mbunge unachaguliwa kwa kufuata mfumo wa vyama. Na sisi, mimi na Gwajima, tumepitishwa na Chama cha Mapinduzi. Na tulivyopitishwa na Chama cha Mapinduzi, mojawapo ya kiapo cha mwana CCM ni kwamba fitina kwangu mwiko, manake fitina kwangu mwiko, uongo kwangu mwiko. Sasa tutakapochukua chanjo ya Johnson and Johnson, AstraZeneca, Pfizer, zina zingine zote, tukakuta vyote anavyovisema Gwajima havipo, tunarudi kwenye kiapo cha mwana CCM. Je, anatakiwa awepo position gani? Lakini mwana CCM, kiapo cha mwana CCM inasema sitatumia nafasi yangu kupotosha kwa maslahi yangu binafsi. Tutakapokuja kupima hizi chanjo, hizi allegation zote anazozitoa mwenzetu Gwajima, akishindwa kuthibitisha kisayansi, na tunamuonya vizuri kwamba huko nyuma alibishana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakawa wanabishana. Hili la sasa halifanani na hilo. Hili ni science per se. Lakini ya pili sio tu science, ni maisha ya watu. Lakini sisi tutakapokwenda tunachukua chanjo zote pale tunazipima, ukijumulisha na vitu alivyosema Gwajima kutafuta uthibitisho, alafu vile vile tunawafuatilia watu wote ambao walitakiwa kuchanjwa, lakini yeye Gwajima aliwaambia hamtakiwi kupata chanjo, na tukafanikiwa kuwapata waliopata madhara kutokana na ushauri wa Gwajima kwa uthibitisho wa kutosha. Tukaweka uthibitisho ya mambo aliyoyasema yako kwenye chanjo na hayapo, alafu yeye haje na uthibitisho yake. Pembeni tuna Watanzania watakao kuwa wamepoteza maisha kwa sababu ya upotoshaji wake. Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Ili swala la chanjo leo sisi tunamwambia tumeanza na hili swala la chanjo, tumeanza na COVID toka mwanzo. Hatua ya kwanza tuliwavusha Watanzania salama, tulitumia tiba asili wakati huo hakuna chochote, tulitumia tiba asili, tulitumia mazoezi, tulitumia kila mbinu zilizokuwepo na tukavuka uviko ya kwanza, tukavuka mlipuko wa pili. Leo tuko mlipuko wa tatu, chanjo ambazo tulizichelewesha makusudi ili tuweze kujiridhisha, tumejiridhisha na tumeona ni sehemu. Wakati tunaendelea kupambana kwa kula vyakula vizuri, tunaendelea kwa kupambana kwa kutumia tiba asili zetu, hatuziachi kwa sababu tiba ile inaitwa tiba asili, hii inaitwa chanjo. Wakati tunaendelea na tiba zetu asili, tunaendelea vile vile na chanjo. Chanjo sio tiba. Chanjo ni kitu kinachokuzuia usipate. Tiba ni kitu kinachotibu tayari ugonjwa ulioko ndani. Na sasa wameshachanjwa watu bilioni 3.9 duniani. Tumejiridhisha, tumetumia wataalamu wetu wa maabara zetu, tumeshirikiana na wanasayansi wengine, tumeona nchi zingine zilivyo, tumejiridhisha pasipokuwa na shaka kwamba chanjo hii ni salama, na mimi nayezungumza hapa nimechomwa na sasa mpaka sasa niko salama. Rais wetu amechomwa mpaka sasa tuko salama. Na wakati tunamuita aje na ushahidi wa vyote alivyovisema kisayansi, je, atakuwa navyo uthibitisho? Na wakati huo tunamkumbusha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyopakwayo, tunamkumbusha kiapo cha mwana CCM alichokiapa kwamba usiseme uongo. Je, majibu atakayekuwa nayo na wale wanasayansi wake wa YouTube Yatakuwa ni ya kweli, ili aondoke kwenye kifungo cha kikatiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi ambazo ndizo zinazofanya mbunge. Na ikumbukwe kwamba hatuingilii uhuru wa mtu kusema. Hata bungeni ukisimama, ambayo wabunge wana uhuru wa kusema chochote, kuna kanuni zinazotuongoza zinatuambia ukifika mahali umevuka mipaka, spika wa bunge anakuelekeza na unapewa muda ukalete uthibitisho wa ulichokisema. Akalale usiku atafakari hayo maswali yote nayosema, na wote wanaonipotosha kupitia simu na YouTube. Mwisho wa siku nikihitajika kuwa na ushahidi, nitapata ushahidi wa kisayansi.